Nowadays every artist anajaribu kufanya kitu kizuri ili mwisho siku muziki wake uweze kufika mbali zaidi, lakini pia kikubwa zaidi ni kuweza kutangaza muziki wa Bongo Flava at all. So tumeona kumekuwa na series ya wasanii mbalimbali kuweza kuachia album kuanzia miaka ya 2017 hapo. Kila msanii amejaribu kuachia album, ni kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki kwa muda mrefu sana, watu walipotezea masuala mazima ya album, lakini wasanii wakaanza kurudi tena kwa kuweza kuachia album. Amefanya hivyo Diamond Platnumz, amefanya hivyo Juma Jux, lakini pia na Vikenzo ameweza kufanya hivyo. Wasanii kibao pia wamejaribu kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kwamba ile kasumba kwamba muziki wa Bongo Flava hawana album kwa sasa, basi ile kasumba inapotea at all. Na sasa hivi ni zamu ya Konde Boy Harmonize ambaye yeye mwezi wa pili mwaka huu 2020 ndio ataachia album yake ambayo amepatia jina la Afro East. Of course ni album ambayo Harmonize anasema amewakusanya washikaji zake kibao, wasanii kutoka Tanzania na nje ya Tanzania pia, Nigeria na kila sehemu, wasanii mbalimbali wameweza kujumuika katika albamu hiyo ya Afro East. Sasa kikubwa ambacho ningependa kukujuza kupitia e-trending ya Rick Media ni kwamba Harmonize bana ameenda kutafuta mganga wa muziki wake nchini Uingereza. Napozungumzia mganga simaanishi mganga yule ambao unamjua wewe kushika matunguli, hapana, ila ameenda kutafuta mtu ambaye atafanya mastering ya kazi zake ya albamu yake nzima ya Afro East. Tunafahamu kwamba kibongobongo wapo watu ambao wanafanya mastering, lakini kidogo wenzetu wame advance zaidi. Kumekuwa kuna malalamiko makubwa sana kwamba kazi za wasanii wa Tanzania kidogo ikija kwenye swala zima la mastering kumekuwa na shida, kwa sababu maproducer wengi wanafanya kazi tu kwa ajili ya kwa uzoefu, ila sio labda kwa sababu umeingia darasani na kusomea. Na mastering ni kitu ambacho mtu asilimia 90 ya watu ambao wanafanya mastering huwa wamesomea. So Harmonize ameamua kutua nchini Uingereza kutafuta mtu ambaye atafanya mastering ya albamu yake ya Afro East. Ameweza kuposti vipande vya video kwenye Insta story yake akiwa anaelekea hiyo sehemu. Ni studio by the way, hatujafahamu jamani anaitwa nani, lakini kikubwa zaidi ambacho Harmonize ameandika pale ni kwamba ameenda kufanya mastering ya albamu yake ya Afro East. Unaweza kucheki hapa vipande vya video hivi ambavyo Harmonize akiwa nchini Uingereza tayari kabisa kuweza kuandaa kumalizia maandalizi ya albamu yake ya Afro East. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Maana mwezi Ricky Kisalala sana.
You wanna do McDonald's?
No, not at all, I'm alright, man.
We can do McDonald's then.
I'm cool, bro.
Bad boy, bad boy, bad boy. What's popping on here? Feeling right.